Karibuni kwenye channel yangu. Leo nawaelekeza jinsi ya kutengeneza yogurt nyumbani. Kwanza tunaanza, tuna maziwa lita 10 kama hivi unavyoona, vikopo vyetu vya kuchemshia. Hapo tunaanza kuchuja maziwa yetu. Tunachuja maziwa, maziwa yako tayari. Tunakwenda yote kuyaweka kwenye sufuria. Hapo tunaandaa vyombo vyetu kwa ajili ya kuchemsha maziwa yetu. Maziwa yetu yanachemshwa kwa mtindo wa mvuke. Inatakiwa achemke kwa mvuke. Ndio maana tunaweka vikopo chini ili sufuria yetu isishike moto moja kwa moja. Hiyo ni njia ya mvuke. Kwa Kiingereza wanaita unafanya double boiling method. Kwa hiyo hapo tumeanza kuchemsha maziwa yetu. Tunasubiri yachemke kwa mvuke. Hapo bado tunaendelea kusubiri. Moto ukiwa mkali yanaenda kuchemka kwa dakika 45, maziwa yako yanakuwa tayari. Kama moto wako sio mkali sana, basi utaweza kuchukua muda. Maziwa yetu yako tayari, tumeacha yamepoa, yameweka cream kwa juu kama unavyoiona. Tuna vifaa vyetu hapo tayari. Maziwa yamepoa kidogo, yamepoa kama maji ya kumogeshea mtoto hivyo. Kwa hiyo sio ya baridi sana wala si ya moto sana, kwa hiyo yanakuwa ya vuguvugu. Tunatoa cream yetu ya juu kama unavyoona. Tunaanza kuchuja maziwa yetu. Tunatoa cream kwa sababu ni maziwa yanayo mengi yanatumika kwa kujenga afya, kwa hiyo tunatoa mafuta. Mafuta yanayotoka inaitwa low fat yogurt. Ni mtindo ambao unakuwa na maziwa, unakuwa na mafuta madogo machache. Hiyo ni kacha yetu tayari tumeweka kwenye chombo chetu cha kugandishia. Naweka kacha kijiko kimoja 5 mils, kijiko kidogo cha chai. Naweka hivyo yogurt kacha, basi unakoroga taratibu. Mkorogo wetu unakuwa hivyo kwa uchache. Basi inakuwa tayari, unafunika, funika kabisa kuhakikisha hewa haipiti. Hapa ni usiku, kwa hiyo kidogo naweka maziwa yangu hapo, nafunika na unaweza kutumia blankets. Hizi ni blankets ambazo si nzito sana, ni kwa sababu hali ya hewa si ya baridi. Kwa hiyo tumeacha kwa masaa 8. Kwa hapo ni asubuhi tena. Nafunua yogurt yetu. Yogurt yetu hapo tunatoa mafuta ya juu. Tunaendelea kupunguza mafuta. Kwa anayetaka mafuta anaweza kaacha, si mbaya. Lakini kwa kampuni yangu tunapenda kutoa mafuta, maana wateja wetu hawapendi mafuta mengi. Kwa hiyo tunasema maziwa yetu ni low fat. Kama hivi unaona ziwa letu liko tayari, yogurt yetu iko tayari, imeganda vizuri. Unakoroga, unakoroga kuvunja hilo, inakuwa kama ini. Kwa hiyo tunavunja hivyo, tunapata ule uzito tunaotaka. Yogurt yetu hapo iko tayari kama unavyoiona, kwa kweli inavutika vizuri, ni nzito vizuri. Hapo nagawa, natoa maziwa ambayo sitotaka kuweka sukari. Hapa pembeni natoa bakuli kiasi, natoa yogurt, basi naweka sukari yangu. Sukari unaweka jinsi unavyopenda kutokana na matashi yenu wewe mwenyewe mtumiaji. Mimi hapo kwenye lita 8 nimeweka gramu 400 za sukari. Unaweza ukaweka zaidi au unaweza ukaweka pungufu. Kwa hiyo nilivyokoroga pembeni, nachanganya kwenye ile yogurt ambayo iko lita 8. Ndio hiyo nachanganya hapo pamoja yote na sukari, na koroga sawa sawa, inakuwa inashika. Pembeni pale tuna plain. Hapa tuna yogurt yetu nimeweka katika sehemu tofauti, vibakuli tofauti. Naweka ladha ya banana na strawberry na vanilla na plain yogurt. Kwa hiyo hivyo mchanganyiko ushakuwa tayari namna hiyo kama unavyoona. Hizo zenye plasta nimetenganisha kutofautisha yogurt ya plain na ya vanilla. Vanilla na plain zinafanana. Hapo tuna yogurt yetu iko tayari baada ya kutoka kwenye freezer. Unaweza kuweka kwa masaa 6, yogurt yako inakuwa tayari.
Hapo unavyoona tuna yogurt yetu hiyo ya banana, tuna strawberry iko tayari, iko nzuri, imeganda vizuri, imepata baridi mzuri. Hapo tuna vanilla. Sawa, hizo yogurt zetu ziko tayari. Hapo tuna banana, tuna vanilla, tuna strawberry. Pia kuna karibuni sana Mziwanda Bakers. Usisahau kusubscribe channel yetu, pia usisahau kulike. Karibu sana,